Yeah.
Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Basi nimerudi tena kwa ubaya sana. Na kwa nini nimerudi? Nimerudi kwa sababu tunatakiwa tupige story. Kwa nini usikate tamaa? Mimi sitaki ukate tamaa. Kuna watu wengi sana wanakata tamaa kwa sababu wanaona walipofika, kwa sababu fulani na sababu fulani. Na nataka nikuambie kwamba kila mtu ana sababu yake na kila sababu ina maana. Sasa nataka nikupatie story ya jamaa mmoja anaitwa Malcon. Malcon ako pale TikTok. Sawa? Anapigaga watu story akiwa kwa zile za hivi. Malcon anakuambia story za Kwela, story za Kwela Panga, story za jinsi alivyokwenda Qatar, story za jinsi alivyo haso pale Soweto, na hajaangaliaga kamera, akako zile za hapa. Na mimi sitaki nikuambie nikiwa kwa sababu mimi nimeshazoea ku face. I want to face you guys. Nataka nikuface nikuambie ukweli kwamba unakata tamaa kwa sababu hujawahi kupatana na watu walio kuwa na option. Hamna option, hamna option. Yaani kukata tamaa pia sio option. Ndio kina Malcon, ndio kina sisi. Unanielewa? Malcon amechapa mkoko pale Soweto, akaona sio nikipata chance ya kwenda kwenye interview nitafanya interview na nitahakikisha kwamba nimefaulu na nimepita. So Malcon alichofanya ni kwamba alimwomba hata rafiki yake ampatie suti, sababu hakuwa na suti hata kuvaa. Kulikuwa kuna interview ya Qatar Airways, wanahitaji crew, wanahitaji watu wa ground. Qatar Airways wanahitaji watu wa ground, watu wa kuosha vile vitu za Qatar, kila kitu, vitu ni vingi. Lakini Malcon akasema nini? Mi basi hiyo hiyo nayo naenda nayo. Akaomba rafiki yake suti, akaenda, akaona watu wako na ma CV, yeye hana hata CV, lakini alikuwa ameandika chochote alichokuwa ameandika kwenye karatasi, akaenda akapresent, wakamuuliza wewe una qualification gani? Akamwambia mimi sina qualification yoyote, mimi niko na nini? Mimi nipo na certificate ya form 4. Basi Malcon akamwambia mimi mkinipatia kazi yoyote ile mimi si nipo sawa tu, nitachukua kazi yoyote. Wakamwambia sawa, tunakupatia kazi ya tutakupatia kazi lakini sasa utaipateje? Yaani kwa sababu ako na ule uhitaji wa kuwa na hiyo kazi, wakampatia kazi. Sababu unajua kila mtu inategemea na ni wapi ulipozaliwa na nini ulichokipitia. Mtu akikuona tu kwa uso anajua kwamba huyu jamaa anahitaji kitu fulani na kweli nikimpatia nitamtoa. Jamaa akapatiwa kazi ya nini? Ya Qatar Airways kama housekeeping. Akaenda Qatar, akatafuta pesa, akalipa, akatafuta passport akalipa, akafanyiwa visa, akaenda Qatar bila kulipa agent. So everything is possible only kama uko na nini? Uko na nia nzuri na uko na ambition na unajua kwamba umeshateseka. Kama hujawahi kuteseka huwezi kutoka. Lazima uteseke. Ndio maana wanasemaga hata gold iwe gold lazima ipitie kwa moto. Kwa si kila gold itaweza kupitia moto, lakini gold zote lazima zipitie kwa moto. Huo ndio ukweli. Yaani huwezi kuwa na gold na isiwe imepitia kwa moto. So Malcon akapiga zake pale. Hii ni story za TikTok nawaletea sasa, nikiwa nawarekodia na nawashambulia. Malcon akapiga zake interview, akaenda Qatar. Qatar akapiga kazi yake ya kuosha mablanketi yale mnayopataga kwa ndege, kuyafua na kuyapiga pasi na kuyarudisha kwa karatasi ili ziende kwa the next flight. Akapiga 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 akapiga, akajaza green card. Green card Mayolo, Marekani. Ndo Marekani ukifika si kwamba tu unafika tu kila kitu kinakuwa tayari. Kuna huu moyo, kina P Diddy wako huko. Kina P Diddy wapo, kuna wauza madawa, kuna hao, kuna vile, ni wewe kilichokupeleka wapi? Marekani. Malcon akaona mimi sababu nimeshatoka Kenya na nilishasema sitaparudi. Nikifika Mayolo nitapiga tracking. Sasa hivi anatupigiaga stories za Kwela Panga, stories za macharges na manyonyos. Yaani machali na madem. Hii story ni mbaya. Yaani huyu jamaa story zake ni legit na very influential na ziko very attractive, unataka kuendelea kuzisikiliza kila siku na kila saa. Mimi sitaki niongelee sana story ya Malcon, lakini nataka tu ujue kwamba kama hujaenda kwenye TikTok ya Malcon, andika tu Malcon kama ninavyoandika MALCON. Malcon. Kuna ile nimemiss mahali ya Malcon. Kishaenda pale kaangalie video zake. Huwezi acha kuangalia video hata kama na video 2000.
Nataka kuziangalia zote, na hii story naweza kukuambia nzuri sana ukaangalie. Kaangalie story ya Kwela Panga. Story ya Kwela Panga. Anakuambia story, amepitia vitu vingi. Ameshakuwa mpaka na nyumba ya kukodisha zile zinatoka ya BNB. Wazungu wanamkujia, anataka mpaka wengine wanakimbia, watu wengine hapa wakiona mzungu wanasema ni kitu cha ajabu, lakini Malcolm alikuwa anakimbia akiwa huko Kenya. So, wewe jua kwamba maisha ni kujitoa. Sasa huyo ndiye akianzisha tena brand yake kama rafiki yetu pale Chimakeke alivyoanzisha Toka Magetoni, huyo akikutoa ya Kwela Panga, najua watu wengi sana watakuwa wananunua. Malcolm, silalie, hiyo ni idea nimekupa. Toa t-shirt za Kwela Panga, sisi tutanunua na tutakusupport full time. May God bless you and have a great time, si ndio? Unayekata tamaa, kumbuka tumetoka nyumbani kubadilisha nyumbani, si ndio? Have a great time and be blessed. Na kama hujanifollow kwa TikTok, nifollow kwa jina la Zablon Loy Show, na pale YouTube Zablon Loy Show au Chef Zablon, na pale Instagram najiita Zablon Loy. Mungu akubariki and have a great time. See you on the next video. Ciao.